Kutambulishwa usiku wa leo. Kwa nini imeweza kuchukua almost miaka 3 mpaka kuja kupata msanii mwingine na kumtambulisha kwenye record label ya WCB?
Kwanza kumpata msanii mwenyewe, jambo la kwanza. La pili, baada ya kumpata, kila msanii ukikutana naye hawi kwa asilimia 100 amekamilika. Na kwa msanii unamwona ana kitu fulani, unajua ukimfundisha hiki na hiki, labda ukimdirect hivi na hivi, ukimpa siri na hii atakuwa mbali zaidi. So lazima ukae naye kidogo, na pia tumetoka kumtambulisha msanii wa kike, lazima wanawake tuwape upendeleo kidogo, akae muda mrefu kwanza ajimwaemwae, alafu ndo kabla mwingine kuja mbele yake.
Okay, sawa. So msanii mwingine ambaye tunaenda kumtambua leo kwenye lebo ya WCB, tuliona aliyepita, tuliambiwa amekaa almost miaka 4 bench mpaka kuja kutambulishwa. Unaweza ukatuibia siri ukatuambia huyu ambaye anaenda kutambulishwa leo amekaa bench kwa muda gani?
Miezi kadhaa tu, sijui kama kafika mwaka, sidhani, miezi 9 sita.
Miezi. Kwa nini huyu amechukua muda mfupi tofauti na wasanii wengine ambao wamekuwa wanatambulishwa?
Kwanza alikuja wakati mzuri, niseme wakati ambao lebo ina shauku ya kumtambulisha mtu, lakini pia na hicho kikarahisisha na yeye kuwa naye mara kwa mara. Na pia alikuwa mwepesi pindi labda mimi management au wasanii wenzake wakimshauri, wasanii kushauriana kama bana, nafikiri sababu ukifika pale unakuta wasanii tofauti tofauti, kila mtu anakupa mbinu mbalimbali, bana, katika hicho unafanya hivi, katika hicho unafanya hivi, kufika hapa ufanya hivi. Alikuwa mjanja kudaka zile mbinu na yeye haraka haraka, nina kwani yeye naye amekaa kama bana, yaani hapa tunaua. Kwa hiyo amerahisisha.
Oh, yeah. Amazing.
Okay.
Haimaanishi waliokaa muda mrefu hawakurahisisha, walikuwa nao wana wepesi, lakini sasa wanajua na management muda huu imekaa iko tayari, akitaka kumtoa tangia mwezi wa 7 nafikiri.
Yeah.
Yeah.
Amazing.
Nadhani mwaka huu Babu Tale kupitia page yake ya Instagram aliwadokeza wananchi kwamba mwaka huu anaweza wakatambulisha wasanii wawili kwenye lebo ya WCB. Huu ni mwezi wa 11, anaenda kutambulisha msanii wa kwanza. Probably kuna msanii mwingine before mwaka hujaisha anaweza akatambulishwa.
Hamna mwingine huyo, afu mwingine mwakani tunamtambulisha.
Okay, nice.
Yeah.
So mwaka huu na mwaka unaofuata, ni vitu gani ambavyo uliangalia kwa msanii huyu ambaye ndo leo hii tunaenda kumshuhudia hapa?
Mwaka huu na mwaka unaofuata.
Vitu gani ambavyo mliviangalia kama management kwa haraka haraka mkaona huyu sasa ndo msanii wetu ambaye tunamtambulisha?
Wa kwanza ana talent kiasi gani, anaweza kubadilika badilika, anaweza kuandika. Wasafi hatutaki msanii wa kuandikiwa, kila msanii wa Wasafi anaandika mwenyewe. Sisi kama ndugu zake penye kuona pa kumchangia tutamchangia tu, lakini jukumu la kuandika la kwako mwenyewe. Kwenye kuona anaweza kukusaidia sawa, kama niko busy anaweza kukusaidia. Na it's not a must, sio ufike Wasafi utegemee Zuchu akuandikie, Mbosso akuandikie nani.
So uandishi una play part kubwa. Yeah.
Sasa yeye ana uwezo huo, ana discipline pia, japokuwa ni ngumu sana kumjaji mtu discipline yake sasa hivi mpaka atakapokuwa ameiti na kushika hela.
Swali langu lilikuwa linakuja hapo, haikuvunji moyo, haikuatishi tamaa pengine kuona kwamba sitaki kusaini msanii mwingine kwa sababu wasanii wengine unaweza ukawasaini then wengine wanaondoka, wengine wanakuwa wanaongea vitu vya tofauti? Haikukatishi moyo?
Mimi nafikiri nafanya kwa sababu I'm passionate about it, napenda kufanya na sifanyi kwa sababu nataka mtu sio anyenyekee au sifanyi kwa sababu nataka mahela. Record label ukitaka kuifanya kwa kuinda hela ni ngumu sana kufanikiwa. Ndio maana wengi wanaanzisha pengine zinakuwa hazifiki inapotakikana, kwa sababu uwekezaji wake ni mkubwa sana na mlungulo unakuja baadaye taratibu, na milungulo ikishaanza kuja kuwa mikubwa, wengi wakiona pale wanapagawa na bwana, si nile kona tu. So wachache ambao wanaweza kaingia hela nyingi na akaona bana nitaendelea kuwa na familia hii wote tupate. So mimi nachukulia ni kawaida tu, na uzuri mtu awepo Wasafi asiwepo Wasafi, lakini sisi atakuwa na alama yangu kama Diamond, ndio maana kwa basi.
Okay.
Yeah, hicho ndo kitu ambacho umekuwa kinakusukuma sana. Lakini ni kitu gani ambacho so far unajivunia nacho kwenye industry mpaka unaona sasa ni muda wa kuleta msanii tena mwingine? Kitu gani ambacho unajivunia nacho kwenye industry ambacho unaona sasa ni muda sahihi wa kuleta msanii mwingine?
Kweli.
Maana kama industry pia isingekuwa rafiki, ingekuwa ni ngumu kuwekeza pesa hizo ambazo unazisema.
Kitu ambacho najivunia katika industry, licha ya mchango wangu mdogo naweka kwenye sanaa, lakini wasanii ambao pia nimebahatika kuwatambulisha, kila mmoja anaongeza mchango mkubwa kwenye sanaa.
Ameleta kitu kwenye sanaa, ameongeza value katika industry. So either yuko na mimi au yuko na mimi, lakini kikaa tu mwenyewe unajua na bwana, unajua mimi Stanley, yani najua nani nashusha vyuma. Yaani sikia raha. So ukiangalia kule utamwona Harmonize, utamwona Rayvanny, utamwona Mbosso, utamwona Zuchu. Either yuko ndani au yuko ndani, lakini yani watoto zangu kwa hiyo najisikia raha na wanafanya vitu ambavyo nchi inapata heshima na value. Utakuta huyu unasikia Rayvanny ameingia Grammy, unasikia huyu ameshinda si tuzo tatu, unasikia mimi si nimechukua yani, na ukiangalia wale of course na wasanii wengine pia, lakini of course unapoona watoto zako kuna raha sana, unasikia raha. Unaona bana, na sasa hivi tumeenda mbali, sio tu Wasafi, hata wasanii waliokuwa nje Wasafi pia tumeongeza ushirikiano nao, kwa sababu tunaamini kwa namna moja nyingine inaongeza thamani katika industry, sio tu kwa sisi binafsi.
Amazing one. Na kwa upande wa serikali, hapa ndani tuna viongozi wa serikali, tuna BASATA, lakini pia tuna wadau tofauti tofauti. Ni vitu gani kama msanii ambaye umefanikiwa unatamani kuona industry yetu inapiga navyo hatua? Kwa mfano, juzi juzi tu hapa ulikuwepo Rwanda, ulienda kuperform kwenye BK Arena na ni mara yako kama ya pili unaenda kuperform pale, lakini pia unafanya investment kubwa sana. Unatamani kuiona industry yetu inafikia wapi? Kwa sababu pia Rwanda wametangaza mwakani wanaweza wakahost Grammy.
Tunashukuru serikali ya sasa hivi kiukweli inajitoa sana kwetu, na kiupendeleo ni ipongeze sana baraza yangu na wizara yake, wizara yetu yote ya sanaa, michezo, lakini kwa upendeleo baraza letu la BASATA kiukweli sasa hivi inatufanya tunatembea kifua mbele, tunasikia raha. Zamani ukisikia BASATA unaona mapolisi unawachukia, yaani mtandaoni watu wanawachukia, lakini BASATA kiukweli wamekuwa ni sasa hivi ni familia zazi kweli kweli. Yaani pekee kitu, of course kanuni na sheria lazima zingatiwe, lakini wanatumia busara sana kwenye kutuongoza kwa sababu wanataka tufanikiwe. Kana kwamba hata wewe mwenyewe ukikosea yani unaona aibu. Mfano juzi hapa vijana wangu walifungiwa. Yaani mimi nilienda BASATA nikamwambia mwenyewe naona hata aibu. Yaani unajua yani zamani kwa kishafungiwa kama vile kishaanza kutandaoni kucomplain kusimbana na, lakini sasa ukifungiwa unaona da kweli tumestahili.
Kwa mazingira yako rafiki sana katika kufanya kazi. Amazing. Usiku wa leo ni usiku wa theme sana, Swahili Night. Na hii theme imeitika hapa ndani, watu wameipokea vizuri kabisa. Huyu msanii ambaye amekuwa akisubiriwa, kila mtu amekuwa akijiuliza ni nani. Unaweza ukaanza labda kutuibia sifa kidogo za huyu msanii kwa dakika hizi chache zilizobakia, wakati tunaenda kumfahamu. Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni nani.
Alright. So muda umefika kumtambulisha, watu wamjue ni msanii gani, lakini msanii ambaye kama Wasafi unavyotujua hatuwezi kuangusha tukaleta mtu ambaye akaenda kulitia aibu taifa.
Oh yeah.
Ana uwezo, anajua kuandika, anajua kuimba.